Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Yeah, ukisikia sauti hii hapa ujue bwana kuna jambo na masuala mazima ya kiburudani, michezo na jamii yanakuwa yanahusika vile vile. Hivi vipi? Diva The Bawse unamfahamu bwana au unamsikia sikia eh? Eh bwana, Diva The Bawse. Kama hamjui bwana, huyu ni mtangazaji kutoka pale Wasafi FM. Anatangaza kipindi kinaitwa Lavidavi. Mwanzoni kabla ya kwenda Wasafi alikuwa Clouds FM huyo hapa. Sasa hivi sasa bwana, unajua Diva The Bawse ni moja kati ya watu ambao waliwahi kuwa kwenye beef kubwa na Diamond Platnumz miaka nyuma sana huko, lakini baadaye akageuka na kumshabikia Diamond Platnumz. Diamond naye akaona isiwe tabu sana kama mkurugenzi wa Wasafi TV na Wasafi au wa Wasafi Media kwa ujumla, kwa maana TV pamoja na upande wa radio, akamchukua na kumweka pale kwenye radio ya Wasafi FM ili mambo yawe fresh kwenye kipindi cha mahusiano. Lakini hivi sasa bwana Diva, kama mnavyojua kwamba na yeye ni moja kati ya watu ambao au wasichana ambao wanapambana sana kupata mtoto Na kupitia kurasa wake wa Instagram na mitandaoni mara nyingi nyingi, pia kwenye interviews kwenye vyombo vya habari amekuwa akizungumzia sana suala hilo la yeye kutokuwa na mtoto, namna ambavyo linakuwa linamuumiza sana, unajua na vitu kama hivyo. Sasa mara baada ya kuwa Diamond Platnumz ametoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Yatapita, Diva The Bawse naye ameona hapo hapo akatumia upepo huo huo kueleza hisia zake kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenda kwa watu ambao wanamsema vibaya kisa tu hana mtoto mpaka hivi sasa na umri unakwenda, hawajui kwamba anaumia bwana. Yeye anasema, amewambia kwamba wale watu ambao design kama wanamsema vibaya waamini na waelewe kwamba ipo siku akipata mtoto atapata mtoto, na anaamini hivyo kwenye maisha yake. Kwa hiyo hata kama wakileta maneno ya hapa na pale, watambue kwamba na yeye yatapita. Changamoto ambazo anapitia kwenye maisha yake kwenye masuala mazima ya mtoto yatapita. Hakuna usiku wa kudumu. Ukiona kiza kinazidi, basi ujue jua linakaribia kutoka. Ukiona giza hujue kinachofuata ni mwanga. Japokuwa vile vile unapoona mwanga hujue giza pia lipo, usije ukajisahau na maisha yakawa yanatakiwa kuendelea kama kawaida. Kwenye kurasa ya Instagram ameandika kwamba mnao ni simanga kuhusu mtoto one day, yes, a Diamond Platnumz fire, hashtag yatapita, ambao ndio wimbo wake mpya hivi sasa, Platnumz D, Chibu D, Dangote Simba kutoka pale WCB. Mimi binafsi huwa napenda sana pia kitengo cha comments kuona namna gani ambavyo watu wanakuwa wanatoa mitizamo yao pindi ambapo celebrity anakuwa anaandika kitu chochote kwenye kurasa au kwenye mitandao ya kijamii, kuona hivyo mtizamo wa watu kuhusiana na kitu ambacho amekiandika upoje. Hali kadhalika kwa Diva The Bawse, nikaona isiwe case vile vile, hacha nipitie yake post, alafu pia comments za wadau na mambo yake fresh kabisa bana. Sasa unajua bwana Diva ni celebrity star, watu wengi wanafuatilia sana. Sasa mmoja anaitwa ati Joseph, majina Instagram ni noma _Sofia, anasema kwamba acha kwanza chuki kwa watoto wa wanawake wenzio, afu utaona Mungu atakavyokufungulia mlango. Mungu sio kiziwi, anasikia kila uombalo, ila naye anakutaka uache chuki, sio nzuri. Binafsi naamini kwamba Diva The Bawse ana chuki, kwa hiyo ili apate anachokitaka inabidi kwanza awaombee heri wengine. Mwingine anaitwa Atizairi Lisa anasema kwamba utapata na utasahau kama ulisemwa dadangu, inshallah Mungu ni huyu huyu wetu sote. Akaweka emojis nyingine pale kuonyesha kwamba yuko pamoja na Diva The Bawse. Mwingine akasema kwamba bwana anaitwa ati Hobson_Kweka anasema kwamba maneno yako ya shombo ndio yanakuponza, punguza mdomo. Alafu mwingine akaja akamjibu anaitwa ati Nihan _Isabella, anaungana na ati Hobson Kweka _Kweka kwa kusema kwamba haswa. Lakini mwingine anasema kwamba bwana mwingine anasema kwamba anaitwa ati jeans _mitumba _point.
Huyu jamaa anasema kwamba acha nawe kusimanga wenzio na kuwachukia kila siku kusema humpendi, ikiwa yes kwako na kwao yes, mwendo ule ule, kuwa bize na kutafuta mimba, achana na kumsema sema kaka wa watu, atakupa stress. Mimba hupati, mimba zinakuja kwa kurelax. Yaani kwamba mimba haziji hivi hivi, kuwa na ma-stress kibao, inabidi kwanza urelax, utulie, kichwa kitulie, psychology ikae sawa, alafu mambo mengine yanakuwa yanaenda fresh da. Lakini mwingine amekuja akamtia moyo hapa, anaitwa @svalidie_01, anasema kwamba my dear, mie Validinho nilimpata mwezi kabla sijafika 40, mapacha nimejifungua Julai, nishafika 48, wasikuchoshe. Kwa maana kwamba bwana yeye amepata mtoto akiwa kwenye umri mkubwa, kwa hiyo hata Diva The Bawse inabidi atulize kichwa ili mambo yawe fresh, na aamini kwamba ipo siku kama anavyosema yeye mwenyewe atapata na mambo yatakuwa fresh. Wewe unasemaje kuhusiana na kitu ambacho Diva The Bawse amekileta? Na mimi nimekusogezea hapa. Toa comment yako hapo chini na mambo yatakuwa fresh. Kwani swala la mtu kutoupata mtoto kuna haja ya kumsema vibaya kisa tu hana mtoto, hata kama na wasema wenzake vibaya labda na nini, au ndio adui mombe njaa eh? Bana. Kwa hiyo drop a comment, like, post hapa, share vile vile ili uweze kuwafikia watu wengi. Usisahau pia kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele, halafu pia itakuwezesha wewe kuwa nambari moja, nambari uno kupata taarifa zote kutoka hapa Umela Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.